Mpaka mjukuu wako mtafika kuzalisha milioni 130. Sasa hii nakwambia, mimi nilitegemea kwamba leo, kwa mfano, ndugu zangu, tuna soko kubwa sana la bidhaa za kilimo, tuna mahoteli zaidi ya 700 nchini, lakini tungule wengine wahitaji nyanya, tungule 80% zinatoka nje ya Zanzibar, tikiti 70% zinatoka nje ya Zanzibar, bamia 80% zinatoka nje ya Zanzibar, batata 100%, vitunguu 100%, mboga mboga, kebeji 90% inatoka nje ya Zanzibar. Wewe ulioko hapa ndio tuseme haiwezekani kuzalisha vitu hivi? Inawezekana. Kwa hekta hiyo moja milioni 130, maana yake ingekuwezesha robo ya pesa hizo, ingekuwezesha kuweka miundombinu ukazalisha mambo yote haya kwa mwaka mzima na ukapata tija. Lakini anayeamua hayo yuko ofisini, yeye haja yake sio wewe, haja yake yeye ni zile pesa. Kwa hivyo leo tunaposema pesa sio kwamba hazipo, zipo, lakini haziji kwako wewe mkulima wa Chaani, ndio maana huzioni. Ukitaka trekta leo hulioni. Au Chaani mnayo matrekta? Wa Chaani mnayo matrekta? Wa Mkwajuni mnayo? Sasa haya ndio tunaosema. Sasa tunajua kwamba haya yote sababu yake ni nini? Haya yote sababu yake, ndugu zangu, ndio ile tunaosema sasa tunakulana wenyewe kwa wenyewe. Sababu ya yote haya ni kwa sababu ya wenzetu waliojichukulia madaraka ya nchi hii. Wao sasa wamekuwa mabwana, ndio maana leo wamekuwa na kiburi kwamba wao kama ni mapinduzi, manake mapinduzi ni wao, sio wewe mwananchi wa Chaani. Wewe wanakupaka na wewe ujione, lakini mapinduzi manake ni faida zake, faida yake iko kwao, na wao wewe huna sauti tena, huna kauli tena. Ndio sababu ya kiburi hichi, ndio sababu ya jeuri hii, ndio sababu ya kwamba mtu akiwa na nafasi ndogo serikalini anakuwa yeye ni bwana, hajui kama hii nchi ni yenu wananchi. Ufalme, wafalme wa nchi ni nyinyi wananchi. Ni wewe mwananchi wa Chaani, ni wewe mwananchi wa Mkwajuni, ni wewe mwananchi wa Gamba, wewe ndio mwenye nchi. Ukinyang'anywa hilo, ndugu zangu, wewe utegemee tu ihisani, utegemee kiburi cha mtu. Leo mambo haya yanavyokwenda, watu wanakwapua kila upande. Ukiambiwa wewe upe milioni 1 kwa wao imekuwa eti hilo ni nongwa, hiyo haiwezekani. Lakini yeye ukimwambia hiyo 30,000 aliyosema babu hapa, baada ya kuipiga hesabu, sio umwambie nenda kakae kwenye kikao. Mwambie tutoka ofisini, nenda ofisi fulani, kakae muda saa moja, halafu urudi. Ukirudi hapa nakupa 30,000. Atakwambia unanifanya mimi mjinga, 30,000 ndio maana yake nini? Na hapa mimi kuna watu ukimwambia 30,000 kwa siku nenda kwenye kikao, hendi. Ende kwenye kikao tu 30,000 kwa siku hawezi kwenda. Na ukiweka kikao cha namna hii humpati mtu. Mtu aje kwenye kikao apate 200,000, apate 300,000, Hapo ndo mtaelewana. Lakini wewe anataka hiyo 300,000 ulipwe kwa mwezi mzima. Haya na mengi yanayotokea ndugu zangu, yanatokea kwa sababu wananchi umenyang'anywa haki yako ya kusema kwamba wewe bwana umekaa miaka 5, sasa wakati wako wa kuondoka. Leo ukienda mahakamani, nenda kwenye haki yako yoyote, hakuna atakaye kusikiliza, hakuna atakaye kujali. Leo una kitu kidogo tu, kitambulisho, utaambiwa nenda wilayani, ukienda kuna mtu.